Hakika Dira 2050 INAAKISI mahitaji, matarajio, matamanio na maono ya Watanzania walio wengi. Mimi binafsi nilibahatika kukutana na wawakilishi wa Tume ya Taifa ya Mipango mara mbili. Na katika moja ya mikutano hiyo nilikutana na timu iliyoongozwa na aliyekuwa mkurugenzi mtendaji wa tume ndugu Lawrence Mafuru, ambaye leo hatunaye, ametangulia mbele ya haki. Mwenyezi Mungu amrehemu. Mheshimiwa Rais, nilitoa maoni kadhaa, lakini kubwa la msingi kwangu mimi nilieleza furaha yangu kuona shabaha ya msingi ya Dira 2050 itakuwa kuitoa Tanzania kutoka nchi ya uchumi wa kati ngazi ya kwanza au ngazi ya chini na kufikia uchumi wa kati ngazi ya juu ifikapo 2050. From a lower middle income country we are today to an upper middle income country by 2050. Mheshimiwa Rais, kama vile ambavyo Dira ya Taifa ya 2000 hadi 2025 ya Mheshimiwa Rais Benjamin Mkapa ilitutoa kwenye kundi la nchi maskini sana duniani, low income country, na kutufikisha hapa tulipo sasa kwenye lower middle income country, ni matumaini yetu sisi wastaafu kama ilivyoelezwa na Tanzania wengine wote kuwa dira ya 2050 ambayo mimi naita ni dira ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan itatufikisha kwenye kundi la nchi za uchumi wa kati daraja la juu, upper middle income country, kwa vigezo vinavyotambulika kimataifa. Maana hii swala la vigezo hivi sio vya kibongobongo tu, hivi ni vigezo vya kimataifa. Ameeleza vizuri waziri